Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, lau ya'lamu almar'u baina yaday musalla madha alayhi, laitani kama mtu angelijua madhara yaliyopo katika kumpitia mtu mbele ya pale anaposwali, lakana an yakifa arbaina khairan lahu, ingelikuwa kwake yeye kusimama 40 ni bora kwake, min an yamurra baina yadayhi, kuliko kumpita pale mbele yake, au kama akala. Qala Abu Nadhar, akasema Abu Nadhar, la adri akala 40 yauman au shahra au sana. Hatukumbuki kwamba tuliambiwa ni bora mtu asimame siku 40 au miezi 40 au miaka 40 kuliko kupita. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaonyesha uzito wa mtu kumpitia mtu mbele pale anapokuwa anaswali. Kwa hakika mtu anapokuwa anaswali amesimama mbele ya Mola wake, anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la makosa sana kumpitia mtu mbele ya pale anaposwali. Kwa hivyo ikaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu angelijua uzito wa kufanya jambo lile angelisimama 40, ima miaka 40, ima miezi 40, iwe ziwe siku 40. Kwako wewe ingelikuwa ni bora usimame muda huo kuliko kwenda kumpita mtu anayeswali mbele yake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika kila yaliyokuwa mema tuyafuate na mabaya tuyawache. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.